Naam, uhali gani mtazamaji wa Bunge TV, karibu wakati mwingine tena tunapokutana katika kipindi cha Jimbo Langu, na ni Asher Thomas ambaye nitakuwa dereva wako kwa siku ya leo, kama ambavyo ni ada ya kukutanisha wewe na yule ambaye ulimpa idhaa ama ridhaa ya wewe akuwakilisha katika jimbo lako, lakini katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwakilishi ama kiongozi wako wa kuyaleta yale ambayo wewe mwananchi unaona yanapaswa yafanyiwe kazi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii leo tunafika katika mkoa wa Njombe na tunakutana na mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Wanging'ombe katika mkoa huo wa Njombe, na ni Dr. Festo Dugange. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Asher Thomas, nashukuru.
Naam, pasi na shaka mtazamaji, hasa mwana Wanging'ombe, takuwa umekuwa ukimshuhudia sana akiwa anayajibu maswali yanayoelekezwa katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, hasa yahusuyo sekta ya afya, lakini na wakati mwingine akisaidia katika sekta ya elimu na mambo mengine mtambuka ya TAMISEMI. Kwa maana ya kwamba yeye ni naibu waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Sasa umekuwa haumsikii sana akiyasema ya wahusuyo wana Wanging'ombe, na hii imekuwa ni fursa kwake ayazungumze hayo ya wana Wanging'ombe. Mheshimiwa, karibu kwa mara nyingine tena, na moja kwa moja tukianza tu hapo, shauku ambayo pengine wana Wanging'ombe wanaweza kawa nayo na wengine pia ambao si wana Wanging'ombe wanasema huyu ni naibu waziri, hazungumzi kuhusu matatizo yaliyopo jimboni kwake na mambo kama haya. Fursa ni hii, unawaambiaje kwa kuanzia tu hapa tunapoanza kuisemea Wanging'ombe?
Asante sana ndugu yangu Asher Thomas na timu nzima ya Bunge TV. Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuhabarisha Watanzania wenzetu katika kazi nzuri sana ambazo zinafanywa na serikali yetu. Kama nilivyoanza kusema, naitwa Dr. Festo John Dugange, ni mbunge wa jimbo la Wanging'ombe mkoani Njombe na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana sana wananchi wa jimbo la Wanging'ombe kwa imani yao kubwa walionipa na kunichagua kwa kishindo sana kuwa mwakilishi wao katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niwaahidi kama ambavyo siku zote nimekuwa nikiwaahidi kwamba sitawaangusha, nitaendelea kuchapa kazi kuhakikisha kero mbalimbali na mahitaji mbalimbali ambayo wananchi wa jimbo la Wanging'ombe wanahitaji kuona serikali inawafanyia tunayatekeleza. Sasa ni kweli kwamba kwa heshima ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alinipa kuwa msaidizi wake, lakini msaidizi wa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kama naibu waziri, siwezi kuuliza maswali moja kwa moja bungeni, lakini natekeleza majukumu mbalimbali ambayo yanawagusa wananchi wa jimbo la Wanging'ombe. Na kwa kweli katika kipindi hiki cha mwaka mmoja cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, jimbo la Wanging'ombe tumeshuhudia neema kubwa ya miradi mingi ya maendeleo katika sekta zote. Tumepata Waswahili tunasema ni kishindo cha miradi ya maendeleo.
Sasa tutakuja kuigusa hiyo miradi ya maendeleo mahususi kabisa kuyazungumzia hapo mbele.
Naam.
Na wakati tukiendelea kuyazungumza hayo, Mheshimiwa Dugange, utupitishe kwa kuanza tu na mtazamaji wetu hapa aifahamu japo taswira ama namna ilivyo jiografia ya jimbo la Wanging'ombe ambalo wewe ni mwakilishi kwa wananchi, nikitambua kwamba kuna kata takriban 21, lakini sasa kwa mtazamaji wetu na mwenyewe umpitishe aifahamu Wanging'ombe.
Asante sana. Wilaya ya Wanging'ombe ilizaliwa mwaka 2012 na ni sehemu ya halmashauri sita za mkoa wa Njombe, na wilaya ya Wanging'ombe ina jumla ya kata 21 kama nilivyosema, ina tarafa tatu, tarafa ya Mdandu, tarafa Wanging'ombe na tarafa Imalinyi, lakini kata zetu 21 na ina vijiji 106. Ni wilaya ambayo kwa ujumla wananchi wake ni wachapakazi sana, wanajituma sana na tunazalisha mazao mengi sana ya kilimo na mifugo. Tunazalisha kwa mfano mbao kwa wingi sana, tunazalisha viazi mviringo kwa wingi sana, ngano, parachichi. Sasa imekuwa ni zao ambalo limekuwa ni hot cake na sisi kule tunasema ni dhahabu ya kijani.
Dhahabu ya kijani.
Tunazalisha kwa wingi sana zao hilo. Tunazalisha kwa wingi sana mazao ya nafaka kama mahindi, tunazalisha sana pia alizeti, tunazalisha pia maharage na mazao mengine mengi. Kwa ujumla wilaya ya Wanging'ombe ni wilaya ambayo kwa ujumla wake ina shughuli nyingi sana za kiuchumi kwa upande wa kilimo, lakini pia ina shughuli nyingi sana za kiuchumi kwa upande wa ufugaji.
Na kama jina linavyoonekana Wanging'ombe, tuna ng'ombe wengi pia na ndo asili ya jina la Wanging'ombe kwa sababu tuna ng'ombe wengi sana ambao miaka mingi enzi hizo mpaka sasa tumekuwa wafugaji wazuri sana wa ng'ombe.
Wameendelea kuwepo. Na kama ulivyosema, shughuli ni nyingi zinazofanyika ni kutokana na utajiri wa hali ya hewa ilivyo nzuri.
Sawa sawa.
Tunafahamu kuna uwanda ambao ni joto muda mwingi, lakini kuna uwanda ambao kuna baridi muda mwingi, na ndio maana mazao ya aina mbalimbali yanaweza kupatikana hapo.
Sahihi kabisa.
Kwenye shughuli hizi za kijamii na kiuchumi ambazo umezitaja, wananchi wanajishughulisha nazo, ilizoeleka sana kipindi hicho tangu Njombe ikiwa sehemu ya mkoa wa Iringa, kilimo cha mbao ndio kilikuwa kinaitambulisha sehemu kama Wanging'ombe, lakini Mufindi na Mafinga kwa ujumla wake. Ni kwa kiasi gani tija imeonekana kwa wana Wanging'ombe, na ukijumlisha sasa hivi wakati watu wanahimizwa sana kushupalia ama kuchukua fursa ya kulima zao la parachichi. Na kwa huko fursa imekuwa ni faida kwa kiasi gani kwa wana Wanging'ombe?
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kimsingi tumeshuhudia tija kubwa sana ya mazao ya kilimo na shughuli za kiuchumi kwa wana Wanging'ombe kwa ujumla wake. Na ndio maana ukiangalia mkoa wa Njombe kwa ujumla wake, hata ukienda kwenye ranking za kiuchumi katika mikoa yote 26, tunacheza namba 1 au namba 2 hapa. Tuko katika ngazi nzuri sana ya kiuchumi. Na tunaona hata wananchi wa Wanging'ombe kupitia mazao kama mbao, kupitia mazao kama parachichi, viazi mviringo, uchumi wa wana Wanging'ombe, mwananchi mmoja mmoja umeendelea kukua mwaka hadi mwaka. Na sasa tunasema wilaya yetu ya Wanging'ombe kwa mfano, kwa makazi, kutafuta nyumba ya udongo au ya majani Wanging'ombe hivi sasa inabidi ujipange sana kuipata. Ni almost asilimia 99, tunakaribia asilimia 100 wananchi wetu wanajenga nyumba bora za kisasa, nyumba ambazo zinapauliwa kwa mabati, lakini karibu kila mwananchi ana uhakika na chakula, ana uhakika na kumsomesha mtoto wake. Wapo wale wananchi ambao kwa namna moja ama nyingine labda wana changamoto za kiuchumi, lakini tumeweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba tunatambua makundi yale ambayo tunasema ni makundi maalum ambayo yanahitaji kusaidiwa kiuchumi ili waweze kusaidiwa. Lakini kwa ujumla wake wananchi kwa kweli wamenufaika sana na tija ya kilimo na mifugo kwa upande wa kiuchumi, imesaidia sana upande wa ustawi wa jamii, elimu, lakini pia na sekta nyingine za afya. Na ndio maana miradi yetu mingi sana ambayo Mheshimiwa Rais anatupatia katika wilaya yetu na jimbo letu la Wanging'ombe, kwa kiasi kikubwa nguvu za wananchi na michango ya fedha za wananchi inachangiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana miradi yetu yote ikipelekwa, hata kama fedha ya serikali imepelekwa kidogo, miradi inakamilika kwa sababu wananchi angalau wana uwezo wa kiuchumi wa kuchangia, lakini pia wanajitoa kuchangia ili tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo.
Sawa sawa, na sasa tuende kwenye eneo la ambalo mwanzo itaka uligusie sasa, miradi iliyotekelezwa na hata changamoto ambazo sasa pengine zipo na wana Wanging'ombe wanaendelea kukutumia ujumbe mbalimbali kwamba tufikishie hili, turekebishie pale na pale. Tukianza pengine kwa sekta ya afya ambayo kwa bahati nzuri unahusika moja kwa moja kwenye utekelezaji wake kama naibu waziri pale TAMISEMI. Mmekuwa na miradi mingi ambayo imetekelezwa kwa Wanging'ombe.
Ndio.
Bado changamoto zimeendelea kusalia kwenye vitendea kazi kama ilivyo kwenye maeneo mengine, hasa vifaa tiba, lakini watumishi, na siku za karibuni TAMISEMI mlipata kibali cha ajira mpya za watumishi. Ni kwa kiasi gani haya mmekuwa mkiyahangaikia ili wana Wanging'ombe na kwenyewe waendelee kuyafaidi mema ya nchi?
Asante sana. Kwanza nianze kusema jimbo letu Wanging'ombe mwaka mmoja tuliopita tulikuwa tuna kituo cha afya kimoja na tulikuwa hatuna hospitali ya halmashauri. Lakini ndani ya mwaka mmoja kwanza tumejenga hospitali ya halmashauri zaidi ya bilioni 3 na milioni 300 Mheshimiwa Rais ametupatia, tumejenga hospitali imekamilika, na hivi sasa tunaendelea na ujenzi wa wodi 3, wodi ya wanaume, wodi ya wanawake na wodi ya watoto. Lakini tunaendelea na kujenga jengo la kisasa la magonjwa ya dharura, Emergency Medical Department. Kwa hiyo Wanging'ombe ile ambayo ilikuwa haina hospitali ya wilaya, sasa tumepata fedha, tumejenga hospitali ya wilaya, tumeshaisajili na imeshaanza kutoa huduma za awali. Lakini kuenda kwenye vituo vya afya Wanging'ombe, kama jimbo tuna kata 21 na tulikuwa tuna kituo cha afya kimoja tu, kituo cha afya cha Wanging'ombe. Lakini serikali yetu na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametupa fedha nyingi sana za kujenga vituo vya afya. Tumepata milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha kata ya Saja, kiko hatua za mwisho za ukamilishaji. Tumepata shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha Ilembula, kiko hatua za mwisho na Mwenge wa Uhuru umepitia juzi na kuweka jiwe la msingi.
Tumepata milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha Usuka tarafa Mdandu. Tumepata milioni 300 kwa ajili ya kituo cha afya cha Makoga na tumepata milioni 250 kwa ajili ya kituo cha afya cha Imalinyi. Kwa unaweza ukaona ndani ya mwaka mmoja zaidi ya vituo vya afya vitano Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya awamu ya sita wametupa fedha. Wananchi wa Wanging'ombe wana matumaini makubwa ya kupata huduma za afya karibu na makazi yao, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha tunapunguza umbali wa wananchi kufuata huduma za afya. Changamoto kubwa ambao wana Wanging'ombe walikuwa wanaipata, jimbo la Wanging'ombe ni jimbo kubwa sana na changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunaipata ni wananchi kulazimika kusafiri umbali mrefu sana kwenda kwenye huduma ya kituo ambacho angalau wanaweza wakalazwa au wakafanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kwa kujenga vituo vya afya vitano, maana yake tumekwenda katika tarafa zetu zote tatu, lakini tumekwenda kwenye kata zetu za kimkakati kuhakikisha sasa wananchi wa kata zinazozunguka kata ambayo imejengwa kituo cha afya na vijiji vyake sasa watakuwa na umbali mdogo wa kutembea kwenda kupata huduma za afya na hatimaye kuendelea kuokoa maisha yao. Lakini kwenye eneo la zahanati pia tumejenga zahanati nyingi sana kwa nguvu za wananchi, na mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Wanging'ombe. Wameendelea kuchangia nguvu zao kuhakikisha wanaanza ujenzi wa zahanati, lakini wametoa maeneo yao kuanza kujenga zahanati. Tuna maboma ya zahanati ambayo hayajakamilishwa na serikali yetu sikivu imeendelea kupeleka fedha. Kwa mfano, kwa mwaka uliopita tulipata milioni 150 kwa ajili ya kukamilisha maboma ya zahanati, na mwaka huu wa fedha naongea 21/22 tumepata milioni 150 nyingine, na mwaka ujao wa fedha tumetengewa fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma hayo. Kwa hiyo kwa ujumla wake unaona sekta ya afya sasa imesambaa vizuri katika kata zetu, katika vijiji vyetu, lakini pia katika wilaya kwa maana hospitali ya halmashauri. Eneo ambalo bado tuna changamoto kwenye sekta ya afya. Kwanza nianze kuwapongeza watumishi, wanafanya kazi nzuri sana katika wilaya ya Wanging'ombe, madaktari, wauguzi na watumishi wengine, na wanafanya kazi nzuri ya kuhudumia wananchi. Lakini natambua kwamba moja, tuna changamoto ya vifaa tiba. Bado kuna upungufu wa vifaa tiba hasa kwenye vituo vya afya vilivyojengwa, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yetu kwa ujumla wake ni kuona vituo vya afya vinakuwa na vifaa tiba kwa ajili ya upasuaji, kwa ajili ya vipimo kama x-ray, kwa ajili ya ultrasound na vipimo vingine. Kimsingi hospitali zetu za wilaya zinatakiwa ziwe zina wagonjwa wale ambao ni wa rufaa kutoka kwenye vituo vya afya. Sasa serikali imeendelea kutenga fedha na kwa kweli namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Serikali yetu imetupatia fedha mwaka ujao milioni 500 kwa ajili ya vifaa tiba hospitali ya wilaya. Maana tuna uhakika sasa jengo la wazazi, jengo la upasuaji na jengo la magonjwa ya dharura yataanza kutoa huduma kwa sababu vifaa vya kisasa vitaingia pale. Lakini vituo vyetu hivi vya afya vilivyokamilika pia tumetengewa fedha, na ndio maana kwa nchi nzima tumetenga bilioni 69.95 kwa ajili ya vifaa tiba mwaka ujao wa fedha, na Wanging'ombe pia ikiwemo. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wapiga kura wa jimbo la Wanging'ombe kwamba vituo vyetu vya afya vilivyokamilika pia viko kwenye bajeti ya kupata vifaa tiba, lakini pia zahanati zetu zilizokamilika ziko kwenye bajeti ya kupata vifaa tiba. Na tunaamini kuanzia mwaka ujao wa fedha basi huduma zetu zitakwenda vizuri zaidi.
Sasa kwa ongezeko ambalo umelitaja mwanzo, kwa mfano kwenye vituo vya afya vitano
Na zahanati.
Na zahanati ukiweka kwa mlinganyo kwa mujibu wa takwimu za sensa mwaka 2012 ikionyesha kuna takriban watu 160,000 na hivi.
Ndio.
Mnahitaji angalau vingapi ili tatizo sasa mliondoe kabisa kwenye jimbo lako la Wanging'ombe?
Nakushukuru sana. Kimsingi sisi tuna wananchi kwa mujibu wa sensa 2012 kama 165,000 hivi, lakini sasa hizi tunakadiria tuko na 200,000 plus. Na kwa mgawanyo na ukubwa wa jimbo letu tunafikiri angalau tuko na vituo vya afya 10 kwenye kata za kimkakati ambazo zitahudumia kata za jirani, tutakuwa tumefika hatua nzuri sana. Na ndio maana sasa tuko na kata hizi 5, lakini bado tuna mpango wa kupata kituo cha afya kwenye kata ya Igima, ambayo kata hii ya Igima sasa kwanza ina population kubwa, lakini pia itahudumia kata za jirani. Lakini pia tunafikiria kupata kituo cha afya kwenye kata ya Udonja, kata ya Kipengere, kata ya Ulembwe na maeneo mengine. Kwa hiyo mpango wetu sasa ni kuwa na angalau vituo vya afya 10 katika maeneo ya kimkakati ambayo tunaamini kwa kuwa na vituo hivyo sasa tutakuwa tumekava wananchi karibu wote Katika jimbo letu la Wanging'ombe.
Na tukihama, niseme tu kila laheri kwenye hayo.
Asante sana.
Tukihama kwenda kwenye sekta nyingine, na ni sekta muhimu vile vile ambayo na TAMISEMI hapa inakuwa ni ngumu kukutenganisha sasa na mwamvuli wako wa mamlaka ambao umekasimiwa.
Ndio.
TAMISEMI mnahusika pakubwa pia ni kwenye sekta ya elimu.
Ndio.
Huko nako mambo si haba, yamepigwa, hatua zimepigwa zinaonekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hali iko vipi kwa jimbo la Wanging'ombe?
Nakushukuru sana. Kama ulivyotangulia kusema ndugu yangu Asher Thomas, jimbo la Wanging'ombe pia tumenufaika sana sana na miradi ya elimu. Na kama tunavyofahamu tunasema elimu ndo uti wa mgongo wa taifa letu. Tunataka jamii yetu iwe ni jamii ya wananchi waliopata fursa kupata elimu ili waweze kujenga uchumi wao, kujenga uchumi wa wilaya yetu ya Wanging'ombe, lakini pia kujenga uchumi wa taifa letu. Sasa katika kipindi chote kabla sijaingia madarakani, baada ya kupewa ridhaa na wananchi wa Wanging'ombe, wilaya yetu ilikuwa na shule za sekondari za kata katika kata 18 kati ya kata 21. Na lengo la serikali ni kuwa na shule za sekondari karibu katika kila kata. Kwa jambo moja ambalo tulipata, serikali tupatia fedha, tupatia shilingi bilioni 1 kwa awamu ya kwanza, tukaenda kujenga shule za sekondari za kata kwenye kata tatu ambazo hazikuwa na shule za sekondari. Na kata hizi zililazimika, watoto wa kata hizi walilazimika kusafiri umbali mrefu sana kwenda na kurudi, kwenda kwenye kata za jirani kwa ajili ya kupata masomo. Kwa tulipata fedha kwa ajili ya kata ya Kidugala, shule ya sekondari tayari imejengwa, imesajiliwa, tayari imeanza huduma ndani ya mwaka mmoja. Lakini tumepata fedha kwa ajili ya shule ya sekondari ya kata ya Malangali, iko hatua za mwisho za ukamilishaji, na tumepata fedha kwa ajili ya shule ya sekondari ya kata ya Uhenga, nayo iko hatua za mwisho. Kwa hiyo kwenye eneo la shule za sekondari tumepata fedha hizo kwa ajili ya kujenga shule za sekondari za kata. Maana yake sasa kata zote 21 za wilaya au jimbo la Wanging'ombe zina shule za sekondari na ujenzi uko katika hatua mbalimbali na tunaendelea. Lakini pia tushukuru sana serikali yetu, pamoja na kuwa kata zote zina shule za sekondari, bado tumepata shilingi milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari nyingine katika kata ya Wanging'ombe ambayo ina shule mama ya sekondari lakini imezidiwa. Tumekuwa na wanafunzi wengi sana kiasi kwamba sasa imekuwa ngumu sana kwa walimu kuwafundisha, lakini pia imekuwa ngumu sana kwa wanafunzi kujifunza kwa sababu ya msongamano wa wanafunzi. Kwa tumepata milioni 470 ambao tunakwenda kujenga shule nyingine ya sekondari ambayo tumepa jina la aliyekuwa katibu mkuu kiongozi wetu ndugu Philemon Luhanjo, kwa sababu anatoka pale. Kwa ile shule inaitwa Philemon Luhanjo Secondary School. Kwa hiyo kwa hatua za mwisho tumepokea milioni 470 na tutakwenda kumalizia na milioni 130.
Sawa sawa, ni ndio
Lakini shule za msingi pia tumepata fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Kwanza sekondari yenyewe madarasa kupitia mfuko huu wa maendeleo ya taifa na mapambano dhidi ya uviko 19.
hiyo viko 19 ndio.
Tumepata fedha nyingi sana. Sisi tumepata zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Tumejenga madarasa ya sekondari, lakini pia tumejenga madarasa ya shule shikizi. Watoto wetu wote kwa mara ya kwanza katika mwaka huu wa masomo wameingia darasani siku moja bila kusubiri chaguo la kwanza au chaguo la pili. Kwa ujumla tumeona miundombinu tumeendelea kuboresha sana, tumeendelea kukarabati, lakini niseme tulipata pia fedha kwa ajili ya kujenga bwalo la shule ya sekondari ya wasichana ya Maria Nyerere na limeshakamilika, liko hatua za kuanza sasa kutumika. Tulipata fedha kujenga mabweni kwenye shule za sekondari, shule ya sekondari ya Kijombe, shule ya sekondari ya Ulembwe na shule ya sekondari ya Igosi. Kwa tumepata fedha nyingi sana katika sekta ya elimu pia.
Sawa sawa, ni Dr. Festo Dugange ambaye ni mbunge wa jimbo la Wanging'ombe pale mkoani Njombe, tukizungumza naye katika kipindi cha Jimbo Langu, mtazamaji wa Bunge TV, na muda ukiwa unayoma yoma, Mheshimiwa, bado tuna mengi ya kuyazungumza, lakini naamini tutayagusia ya muhimu ama ya msingi zaidi. Tukienda kwenye sekta pengine ya nishati na maji, umeme lakini maji.
Ndio.
Wanging'ombe na mkoa wa Njombe kwa jumla wake uko kwenye uwanda mzuri sana ambao unashuhudia mvua zipo nyingi mara kwa misimu mingi kwa mwaka, lakini baadhi ya maeneo yamekuwa yakishuhudiwa uhaba wa maji. Mmefikisha vipi huduma kwa wananchi, huduma za maji, na pahala penye changamoto ni mambo gani yanafanyika kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa huduma?
Nakushukuru sana na napenda kwanza kunukuu kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Maji Kakaangu Jumaa Aweso anasema maji hayana mbadala. Na anasema ukikosa ugali unaweza ukala wali, ukikosa wali unaweza ukala makande, lakini ukikosa maji hayana mbadala. Na ni kweli kabisa, katika jimbo la Wanging'ombe tuna changamoto kubwa sana ya maji, kubwa sana.
Hakika.
Na jimbo letu limegawanyika katika uwanda wa aina tatu kama nilivyotangulia kusema. Kuna ukanda wa kaskazini ambao ni tarafa Imalinyi. Tarafa ile ina hali ya hewa ya mvua nyingi, kwa hiyo changamoto ya maji sio kubwa. Upatikanaji wa maji kule ni kama asilimia 85 hadi 90. Angalau kuna ahueni, lakini bado tumeendelea kutekeleza miradi ya maji kule. Kuna mradi wa maji wa zaidi ya bilioni 4 wa Samaria na miradi mingine tunaendelea kuitekeleza. Lakini tuna tarafa ya katikati ambayo inaitwa tarafa Mdandu, ambayo yenyewe na wastani, hali ya hewa ya wastani, ina maji kwa wastani mdogo, lakini sehemu kubwa pia ina changamoto, na upatikanaji wa maji kwenye tarafa ile ya Mdandu ni wastani wa asilimia 55. Lakini tuna tarafa ya Wanging'ombe ambayo yenyewe ina hali mbaya sana ya upatikanaji wa maji kwa sababu ile hali yake ni ya jangwa jangwa, semi arid, na pale upatikanaji wa maji ni kama asilimia 40. Sasa maeneo haya yote niwahakikishie kwanza wananchi wa jimbo la Wanging'ombe kwamba mimi kama mwakilishi wao, kama mbunge wao na serikali yetu sikivu, tumeendelea kupambana kuhakikisha tunapata miradi ya maji ili tuondoe changamoto kubwa ya upungufu wa maji. Kwanza katika tarafa Wanging'ombe tuna mradi wa maji wa shilingi bilioni 12, mradi wa Kijombe Igando ambao utakwenda kupeleka maji kwenye vijiji 12 ambavyo vina hali mbaya sana ya maji. Sasa mradi ule uko kama asilimia 80 hivi kukamilika, na tunashukuru sana serikali imeendelea kutupa fedha. Kwa tunaamini ule mradi ukikamilika utapunguza sana changamoto ya maji. Lakini kupitia fedha za IMF, serikali yetu imetupatia zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili kwanza ya kuchimba visima, na kazi ya kuchimba visima inaendelea kwa hatua za mwisho katika maeneo yenye changamoto kubwa ya maji. Lakini pia imetupatia fedha kwa ajili ya kujenga matenki kwa ajili ya kusambaza maji. Na kazi zote zinaendelea vizuri. Tumejenga tenki na kuchimba kisima kata Ilembula katika kijiji cha Igula, lakini tumekwenda Wanging'ombe sekondari pale tunachimba kisima, tutajenga tenki, lakini kule Igwachanya pia tumeshachimba kisima. Kwa hiyo kwa eneo hilo la visima tunakwenda vizuri, na tunaamini mwishoni mwa mwaka wa fedha huu Juni 30 vile visima vitaanza kutoa huduma, lakini pia ule mradi pia utakamilika 30 Juni kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Maji. Ule mradi wa bilioni 12 utapunguza sana changamoto hiyo.
Sasa.
Lakini pia tuna mradi mkubwa wa miji 28 maarufu miji 28 ambao sasa umekwenda miji 24 kwa fedha zile, lakini Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa kwa Tanzania akaongeza mingine ile minne kwa vyanzo vingine ambavyo atavitazama.
Akaongeza miji mingine.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba ule mradi wa miji 28 ambao utaanza wakati wowote kuanzia sasa utakuwa mkombozi mkubwa wa changamoto ya maji kwenye jimbo la Wanging'ombe. Mradi ule umepata chanzo cha maji eneo la Wangama ambalo lina maji mengi sana, na kwa bahati nzuri yale maji yatakwenda kwa gravity katika wilaya nzima, na mradi ule ambao utakamilika ndani ya miezi 24 hadi 36, tuna uhakika kwamba baada ya kukamilika sasa upatikanaji wa maji katika jimbo la Wanging'ombe utakuwa zaidi ya asilimia 85 hadi 90.
Sasa Mheshimiwa, ninatambua kwamba ya kuzungumza ni mengi sana kwenye eneo hilo, lakini ningetamani tumalizie kipindi chetu kwa sababu muda umetutupa mkono kabisa, kwa kugusia sekta muhimu vile vile ya miundombinu, hasa barabara.
Ndio, ndio. Asante sana. Asante sana. Ndio, ndio.
Tumetaja mwanzo wana Wanging'ombe ni wakulima wazuri, wafugaji wazuri.
Ndio.
Barabara zinawafanya kazi zao ziende kisawasawa kikamilifu, wanapotoa mazao shambani kupeleka sokoni, barabara zinapitika huko.
Nakushukuru sana. Sekta ya barabara ni sekta nyeti sana kwa wilaya yetu kwa nature ya shughuli za kiuchumi. Na kama nilivyosema tuna mazao kwa mfano tarafa ya Malinyi, mbao, parachichi, ngano ni mazao ambayo yanahitaji magari makubwa ya mizigo. Na barabara zetu tumeendelea kuziboresha, zinapitika kwa kiasi chake, lakini bado kwa kweli tuna changamoto. Tuna changamoto na ndio maana tumeweka mpango kwanza kupitia bajeti ya wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA. Tumeweka bajeti na nishukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwaka wa juzi wa fedha tulikuwa na milioni 900.
Kama bajeti ya wilaya nzima. Mwaka huu wa fedha tuna zaidi ya bilioni 2 na milioni 500, zaidi ya mara tatu almost ya bajeti. Ametuongezea fedha nyingi sana, lakini tumeweka mpango kwanza kwa tarafa ile ya Imalinyi ambayo ina mvua nyingi na mazao mengi, tumeweka utaratibu wa kuhakikisha barabara zile zinajengwa kwa kiwango cha changarawe, lakini zipo ambazo pia tumeweka mpango wa kwanza kujenga kwa kiwango cha lami na kazi zinaendelea. Kwa mfano kuna barabara ya changarawe ambayo inajengwa sasa ya zaidi ya shilingi milioni 422 ya kutoka Igosi Ujindile kwenda Wangama, kazi inaendelea kupitia TARURA. Lakini tumepanga kukarabati barabara zetu zote kwa kiwango cha changarawe kwa awamu na madaraja pia na makalvati, tunakwenda vizuri.
Sasa pasi na shaka atakapokamilika, wana Wanging'ombe watafurahia jasho wanaloliwekeza kwenye kilimo, mifugo na maeneo mengine ya shughuli za kiuchumi. Nikushukuru sana Dkt. Dugange.
Asante sana Ashe Thomas na timu nzima, nashukuru sana na niwatakie kazi njema.
Sasa ni Dkt. Festo Dugange huyo kwa mara nyingine tena ni mbunge wa jimbo la Wanging'ombe pale mkoani Njombe. Tumekuwa tukiyatizama yale ambayo yamefanyika kwenye jimbo lake na pale ambapo mengi hayajafanyika ni kipi ambacho yeye anaweka bayana mipango ambayo inafanyika kuhakikisha kwamba hayo mambo na yenyewe yanaenda kufanyika na wana Wanging'ombe waendelee kumwamini wakati mwingine tena. Nikushukuru sana kwa muda wako, nami kwa niaba ya wenzangu wote ambao nimeshirikiana nao kukuletea kipindi hiki cha Jimbo Langu siku ya leo, naitwa Asher Thomas, nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa Bunge TV. Hadi wakati mwingine, amani iendelee kuwa nawe.